Mchekeshaji maarufu Tanzania Masanja Mkandamizaji naye atoa komenti yake kuhusiana na lile ambalo amelizungumza Mbwana Ali Samatta na kuambia Watanzania waache kutoa comment chafu kuhusiana na klabu yake mpya ya Aston Villa. Karibu kwenye Sports Updates, mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. Baada ya dakika chache zilizopita Mbwana Ali Samatta kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jambo ambalo hakufurahishwa nalo baada ya Watanzania kutoa comment chafu katika klabu yake mpya ya Aston Villa na wachezaji wenzake ambao wanacheza nao katika klabu hiyo iliyoko nchini Uingereza. Miongoni mwa komenti ambazo zimepostiwa katika peji ya Mbwana Ali Samatta kuhusiana na picha ambayo ameposti maneno akiwa anazungumza kwamba Watanzania waache kutoa comment chafu. E bwana, kutoka kwa mchekeshaji maarufu hapa nchini Tanzania Masanja Mkandamizaji, naye ameenda kwenye uwanja wa comment akakomenti kwamba halafu inawezekana ni Wakenya maana nao wanajua Kiswahili ujue, alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyo ni Mkandamizaji naye akijaribu kutania kwa namna yake, ni swala ambalo liko serious sana, lakini Masanja naye amejaribu kuweka utani wake kuhusiana na hili ambalo amelizungumza Mbwana Ali Samatta na kuwashutumu wa Kenya kwamba wanaweza wakawa ni wao wanatoa hizo comment kwa sababu nao wanajua Kiswahili, sio tu sisi wa Tanzania. Hizi ni Sports Updates, nguvu kubwa ya MBet na nifanya mwanamichezo ni kusihi uweze kutandika jamvi lako kwa umakini kabisa ili kuhakikisha unakuwa bingwa, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia tuko na DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. E bwana, ukinunua kifurushi cha family basi unapandishwa kwenda kifurushi cha compact, lakini hivyo hivyo ukinunua compact unapandishwa kwenda kifurushi cha compact plus. Sasa kwa nini uchelewe na DStv? Hakikisha unalipia kifurushi ili kuweza kupandishwa juu zaidi. Unatia kitu unapata vitu. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. Mpaka wakati mwingine.